Nimejaribu kusema naye lakini hajanielewa, labda nawe ukaseme naye. Lakini pia nimekiri makosa, jua kukosa kukata makosa, mengine kajongeza yeye.
Au kosa langu,
Kucheka naye kwenye mitandao,
tena kosa langu.
Kumposti imenikosti, ona nimekosa nuru, najifunga lubega.
Saidini namba yako.
07 48 93 14 36.
07 48 93 14 36. Abdul Malik. Confirm Abdul Malik.
Shukrani mwana.
Ah, pamoja sana. Tupatana.
Fiti fiti.
Hey, nimekuwa nazi macho matatu lakini naona giza. Jua kiangazi na mvua zote bado unaniburuza.
Ni kosa gani nimefanya kwako halisameheki? Kama baraka na mapenzi tele toka kwa wazazi na tulipata, yeah.
Mshenga we, mshenga we,
Nenda mwambie ananiumiza moyoni, yeye na mie kitina changu.
mshenga we, mshenga we, mshenga we, mshenga we, mshenga we, mshenga we,
Nenda mwambie ananiumiza moyoni, yeye na mie kitina changu.
Ananiumiza moyoni, ananiumiza.
Ni muda mrefu sana umepita tangu nifike hapa. Kila kona ya mtaa huu ina kumbukumbu fulani. Lakini leo nimekuja kwa sababu tofauti. Si kwa ziara tu, bali labda kwa mwanzo mpya wa kitu nisichokijua bado.
Eh, picha kakangu, kweli ni wewe?
Ni mimi dadangu bwana.
Wow,
Umenimiss?
nimekumisi sana.
Mm.
Unajua kwanza vile nimekaa bila kukuona.
Ah, kweli.
Alafu mbona ulikuja bila kuniambia?
Nilitaka tu surprise.
Hata hivyo karibu ndani. Nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Sawa. Unajua nini? Wameniambia nikifika hapo kwako nikukumbatie mara mbili.
Mm.
Yangu na familia yote venye kwa yani wako wazima. Nikusalimie nikukumbatie mara mbili.
Nimefurahi sana.
Hivi.
Nimefurahi sana, karibu ndani.
Mm.
Lolo. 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 Lolo.
Asante sana.
Hata niko
Eh, na kuna joto.
Wakapumzika kwanza.
Sasa niweke na hii basi. Niweke na hii koti dadangu.
Sawa.
Ah. Ah. Na kabla hatujaendelea niwekee hii password ya wifi bwana. Unajua imekaa sana mpaka imetoweka.
Najua umechoka sana, ngoja kwanza nikupikie chakula yako kidogo.
Mm.
Ya, alafu tuendelee kuongea.
Hamna shida dada yangu, acha nianze kupitia picha. Unajua mimi ni mtu sana wa YouTube yani.
Ni nini mbaya? Ni mara ngapi nimekuambia sina hisia zozote kwako?
Lolo, najua ulisema hivyo tangu kitambo, lakini moyo wangu hautaki kunyamaza kirahisi. Kila ninapokuona kuna kitu kinanivuta na kunisukuma nikufuate, nijaribu kukushawishi unione wa tofauti.
Unione tofauti kabisa. Hadi inafikia mahali unaniposti katika mitandao ya kijamii. Unaniita kipenzi chako cha roho. Yaani bila idhini yangu. Huo si upendo bali ni ukosefu wa heshima.
Sikufanya hivyo kwa nia mbaya nani Lolo. Nilitaka dunia ijue jinsi ambavyo mimi nakupenda. Nilidhani labda utaziona jitihada zangu na kunipa nafasi kidogo nionyeshe upendo wangu kwa vitendo.
Alafu dada Waridi.
Niambie kaka.
Na vipi yule mkaka yule alikuwa anaitwa Zula? Bado yuko hapa kweli?
Yuko pale katika ile chumba yenye alikuwa anaishi zamani, hajahama bado.
Oh, jamaa namshukuru sana. Unajua mara ya kwanza nilipokutembelea dadangu, yule jamaa alinitembesha mtaa mzima yani. Yaani mpaka nijifeel kabisa ni kama niko nyumbani. Vipi uko na namba yake lakini?
Yuko?
Kwa sababu ile namba ya kitambo yenye ilikuwa tunawasiliana, nikimpigia kila nikimpigia hapatikani. Hata nadhani kama ni kama aligeuza namba. Sasa sijui kama uko na namba yake mpya unisaidie.
Ninayo. Acha kwanza nimalizie hii.
Oh.
Nikusaidie.
Nataka nimpigie simu nimjulishe kwamba niko hapa. Huyu jamaa kuna mengi ya kuzungumza sana, rafiki yangu sana huyu.
Sawa, ni 07.
Ngoja kidogo dadangu.
Ni 07 58 887
Aha. 58 887
944. Ni 07 58
07 58
887
887.
944.
Nisamehe Lolo, nisamehe sana. Naweza nikafanya marekebisho ya makosa ambayo niliyafanya, na pia naomba unipe tu hata muda kidogo nikuthibitishie kwamba mimi ndio mtu wa sahihi kwako.
Hata nafasi moja sitakupa na sikutaki katika maisha yangu. Usinipigie simu wala usinifikirie. Na ukirudia tena kuniharibia jina langu, utajuta kunijua.
Kosa langu kucheka naye kwenye mitandao, tena kosa langu kumposti imenikosti, ona nimekosa nuru, najifunga lubega mtandio, oh. Kwangu kupepesa macho kwaniponza moyoni ni kilio, oh, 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 oh. Mshenga we, mshenga we.
Nenda mwambie ananiumiza moyoni.
Kwa nini moyo hauwezi kuchagua kupenda kwa urahisi? Mbona unalazimisha kupenda pale ambapo hauhitajiki? Leo nimependa mtu ambaye hana hisia na mimi.
Ananiumiza moyoni, ananiumiza moyo, oh, oh, yeah. Nenda kamwambie ananiumiza moyo.
Waridi. Waridi. Aridi.
Yo.
Hata nilikuwa napita tu.
Ah, rafiki yangu wewe naye, kwani unapita aje tu kwangu?
Hivi nilikuwa naelekea kule barabarani, nikaona nisalimie.
Lakini umefanya vizuri kuja.
Sijawahi kuona uzuri wa namna hii kwa ukaribu. Huyu ni nani tena?
Oh, samahani, kumbe kuna ugeni.
Hey, lakini sioni hapa kama kuna ugeni. Huyu ni kaka yangu, anaitwa Future. Tulizaliwa pacha.
Nimefurahi kufahamu Future.
Na mimi pia nimefurahi kukujua.
Future, huyu ni rafiki yangu Vera.
Naam.
Tumetoka naye mbali. Tumesaidiana kwa makubwa na madogo. Kila mahali. Yaani yako kama pacha wangu pia. Na ni pacha wako pia. Niambie shoga yangu.
Niko.
Ya masiku.
Nipo tu.
Hadi nimefurahi kukuona sana.
Mimi pia nimefurahi.
Lakini umefika tu kidogo tu. Yaani kidogo ungepata kama tunakula.
Kukula si taabu, si hata mimi ningekula.
Lakini unajua mimi huwa sisikii vizuri.
Mbona?
Sipendi hivyo.
Mbona?
Si unajua tumetoka mbali lakini.
Ndio maana nanyi kula pia, si mbaya. Cha mgeni uliwa pia na wenyeji.
Lakini ilikuwa kidogo. Vipi rafiki zako huko?
Wapo tu salama.
Hadi mimi niko salama. Nimefurahi sana kukuona. Vipi kule Lolo?
Lolo yupo tu, yupo salama. Shukuru Mungu.
Dada, si kama sauti ya Zula, sauti ya Zula hiyo.
Ndiyo, ni yeye. Naona kama amefika, unaweza enda kumuona.
Basi baadaye dadangu.
Sawa.
Malizana nitakuja, acha nione naye, tuna story nyingi za kuongea.
Ni sawa. Usichelewe kurudi.
Haya. Ah, Zula!
Ah, ambie rafiki yangu.
Niko fine kabisa.
Vipi, umeingia lini?
Muda sio mrefu kaka, nimeshangaa sikuoni.
Ah, nataka kuangalia mpira bwana. Karibu sana.
Hamna shida bro. Sawa.
Karibu ndani bwana.
Long time lakini.
Tuna mengi ya kuzungumza, hata usijali bwana.
Sawa.
Karibu kae ndugu yangu bwana.
Shukrani, shukrani.
Kiti ndio hicho kimoja lakini angalia mimi.
Naeleweka lakini kaka, naeleweka.
Acha nivae viatu bwana, joto. Vipi nyumbani watu wazima?
Kwema kabisa kakaangu. Kwema, wote wazima.
Na dada umempitia hapo nyuma pengine?
Ni mzima pia, ndio nimetoka kwake, nimekuulizia sana.
Kwa fresh sana.
Dadangu, umeninepa.
Ah, wapi? Nimekuwepa saa ngapi? Ngoja kwanza tupige story kidogo.
Maana
Wapi?
mwafanana kabisa.
Si unajua wewe ni pacha wangu.
Unajua mimi sikujua kama una pacha.
Nilikwambia.
Hukuniambia dadangu.
Nilikwambia kutoka kitambo. Ni venye tu hajawahi kuja huku kutembea.
Lini? Labda, lakini mnafanana kila kitu.
Leo una umbea kunipa.
Ah, we nawe leo umetulia.
Unajua napenda umbea.
Ah, usiwe hivyo. Umetulia tu leo, mimi sina maneno.
Future rafiki yangu.
Niambie.
Maisha ya mapenzi sio kama vile hapo tulikuwa tunafikiria utotoni. Nimejaribu kila niwezavyo kuzionyesha hisia zangu kwa Lolo, lakini kila ninapojaribu kufanya vile nazidi kuumia, naumbuka, na zaidi leo asubuhi ametoka tu kunidhalilisha peupe hadharani, watu wamejaa.
Pole sana rafiki yangu Zula. Mapenzi yanaweza kukuvunja kabisa, lakini haimaanishi kwamba hapo ndio mwisho wa safari. Bado tunaweza tukajenga, na mimi niko hapa, niko tayari kukusaidia. Kwa hiyo
Una uhakika unaweza kunisaidia?
ndio, nina uhakika, lakini kabla ya hapo naweza kukuuliza swali.
Bila shaka.
Unamjua huyu msichana kwa jina Vera?
Ndiyo, ni rafiki wa karibu sana wa dadako Waridi.
Vizuri. Huyo msichana nimemwona tu na moyo ukamwelewa bila hata kuniuliza.
Ushaanza tena.
Zula,
Ehe.
Mimi niko serious katika hili jambo. Mimi nataka nikuombe kitu kimoja. Nataka unikutanishe naye.
Sio kazi ngumu.
Kama utaweza kunifikisha au kuniconnect nikuwe naye, basi mimi nami nitahakikisha kabisa Lolo anakuwa karibu yako au pia anakupenda.
Hakika.
Mimi nimekuambia na ninamaanisha. Kama uko tayari kwa huu mchezo, basi tuwe washenga.
Haina shida. Niko tayari.
Kweli? Basi hamna shida.
Shai shai.
Hivi kwa nini mbona umeenda?
Oya Future.
Naam brother.
Nimejaribu kufikiria ile swala lako la mchana, lakini mimi mbona naona kama lina uzushi fulani hivi.
Mbona?
Ukweli ni kwamba hii sio kazi rahisi ndugu yangu. Lolo tayari ashanifuta kwenye kumbukumbu, kwenye fikra zake.
Ndio maana nimekuambia hatutatumia njia ya kawaida. Unajua ukimfuatilia sana anakukimbia, lakini ukimwachilia aende, hapo sasa ndo ataanza kujiuliza maswali, mbona, mbona Zula, mbona?
Unamaanisha nimpuuze baada ya haya yote?
Ndiyo, hapo itabidi ujipee thamani yako. Unajua mwanamke akija kugundua kwamba humfuatilii tena kama zamani, hapo sasa atajipata ni kama yuko na dosari yeye mwenyewe.
Mbona kama ni hatari, lakini ina mantiki.
Sawa, kazi sasa bado kwako sasa, upande wangu kwa Vera. Lakini angalizo moja, dadangu Waridi asijue chochote kuhusu mchezo, sije mchezo ukaharibika mapema kabla hata sijafanikiwa. Kwa hivyo uzidishe umakini sana katika hii kazi ya ushenga.
Sawa, lakini Vera si mwanamke rahisi. Vera ni msichana ambaye ana msimamo sana.
Kazi ni kwako, na mimi nitajitahidi upande wangu, nitafanikiwa.
Sawa. Acha tujaribu.
Hamna shida kaka, mambo ya kawaida, mapenzi haya bro. Hamna shida mwanangu.
Vipi? Nimekuona kama umekuwa umemwangalia pacha wangu.
Mbona mimi niko sawa tu. Sikuwa namwangalia, isitoshe ni mtu mgeni.
Ah, naambia rafiki yangu.
Nafaa nimpe tu heshima yake.
Unampenda au?
Nampenda vipi mtu amekuja tu leo, nampenda vipi? Yule ni mgeni, ilikuwa tu heshima.
Namwambie ananiumiza moyoni, yeye na mie zina changu.